Kuna watu wanahubiri haki. Juzi Jumapili nilikuwa nasikiliza viongozi wenzetu wa Katoliki. Wakatoliki walikuwa wanazungumzia habari ya haki. Wanazungumzia habari ya haki. Ideology yangu mimi na wao tunatofautiana kidogo. Ideology yangu mimi na wao tunatofautiana. Kila mmoja ana mtazamo wake kwenye hili, lakini kimsingi ni kwamba tunapohubiri haki tukasema kwamba amani ni tunda la haki. Tumekaa ndani hapa siku 5, hii ni mashahidi, tumekaa ndani lockdown siku 5, lockdown siku 5. Hakuna kwenda shule, hakuna kwenda hospitali, hakuna kwenda sokoni, siku 5. Hivi kuna haki ya mwanadamu kama kula? Kuna haki ya mwanadamu kama elimu? Kuna haki ya mwanadamu kama afya? Hizi ni haki za kibinadamu zilikosekanika kwa sababu hakuna amani. Yaani unapoizungumzia haki inapatikana kwenye amani. Mahala pakishaondoka amani, haki inakuwa haiwezi kupatikana. Jeshi liliingia mtaani hapa, tuko ndani, watoto hawaendi shule, watu hawaendi hospitalini, hakuna sio elimu, hakuna sio chakula, tumefungiwa ndani, kila mmoja analalamika. Na hizo ndo haki za kibinadamu, afya, elimu, chakula ni haki za kibinadamu, ni mahitaji ya msingi ya kibinadamu. Tulikosa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo ili uidai haki lazima kuwepo na amani kwanza, ndio utadai haki yako. Kwa mfano, unataka huduma za afya nzuri, unataka elimu iliyokuwa bora, unataka kusiwe na ufisadi. Haya yote unayoweza kuyadai kukiwa na amani. Kukishakuwa hakuna amani, jeshi lipo mtaani, hizo haki zako unazidai wapi? Jeshi likishakuwa mtaani saa 12 wote ndani, hiyo haki unaidai wapi? Haki inadaiwa pakiwa na amani. Ndio maana tunataka kuongea kama hivi kwa sababu kuna amani. Pakishakuwa fimbo msagulano hapa, hakuna anayeweza kunyanyua nataka afya, nataka elimu, saa 12 ndani, sokoni mwisho saa 4. Ndio hali ilivyokuwa hivyo. Na ukienda nchi ambazo kuna vita, ndio hivyo maisha yao, kwamba wanatembea kwa masaa, wanakwenda sokoni kwa masaa, yani kila kitu wanapangiwa. Hiyo haki utaidai wapi pakishakuwa hakuna amani? Kwa hiyo mimi napishana mtazamo na Wakatoliki kidogo, na inawezekana kuna watu wengine wako hapa wao wanaamini kwamba haki ndio inazaa amani. Kuwe na amani kwanza. Pakishakuwa na amani, tuzungumzie habari ya haki. Jamani, kwa nini watu wanatekwa? Jamani, mbona kuna ufisadi? Jamani, mbona maiti hospitalini ikidaiwa inazuiliwa? Jamani, mbona elimu mifumo yake haiko vizuri? Jamani, mbona viongozi wamekuwa mabilionea, wanapata wapi mishahara yao inajulikana? Tunajadili pakiwa na amani. Lakini mtu ananiambia kwamba kinuke pachafuke afu dai yake, haiwezekani. Sababu tumeona hapa tulikosa haki nyingi za kimsingi, nyingi za kimsingi, nyingi za kimsingi.